Tunisia ni nchi moja kule Afrika ya kaskazini, pahala Waarabu tunaokumbuka walikuwa wanajaribu sana kugeuza mambo, na hapo sasa tunasikia Tunisia yakabiliwa na mgomo wa kitaifa. Leo huyo mgomo umeingia na maelfu ya waandamanaji watakaoingia kule mitaani kufuatia mauaji ya kiongozi wa mlengo wa kushoto wa upinzani, na sasa hiyo ndio ilileta hii furugu iko katika hiyo nchi. Na tena tumeona chama kikuu cha wafanyakazi pia kiitisha mgomo huo, na tunaona hakika kuna mambo mengi yanaendelea kule kwa sababu chama cha Ennahda ambaye chama cha Ennahda ndiye aliyetoka huyu aliyepigwa risasi nje ya makazi yake, kwa sababu Chokri Belaid alikuwa mmoja wa wanachama wa kule. Na sasa Ennahda yapingwa uamuzi wa asili mkuu, kwa sababu sasa wakisema wanataka Ijumaa katika taifa hilo la Kiislamu, wanataka vile wamesema, walisema Belaid atasikwa baada ya swala Ijumaa katika taifa hilo la Kiislamu, ambako utamaduni wa muda mrefu wa siasa zisizoegemea dini, na kwa hivyo mambo yako kalikali katika nchi, kwa sababu kwanza nchi sasa wakati huu imekuwa katika hali ya kusikitika kwa sababu ya hiyo mauaji, na tunaona hapo basi Ennahda inataka mgomo pia uendelee, na pia kuna masuala mengine katika nchi ya Tunisia. Kwa hivyo uamuzi ule umetokea kutoka kwa hiyo nchi unahusu mazishi ndio umeleta hizi shida, kwa sababu swala la vile mtu atasikwa katika nchi za Kiislamu zinafuata vile dini imesema, na kwa hivyo kusema atasikwa siku ya Ijumaa, hiyo imeleta shida sana, na kwa hivyo kuna maandamano mengi sana katika nchi hiyo ya Tunisia, na kwa hivyo tungefikiria vizuri ili hawa watu pia tuwaweke katika maombi yetu na tufikirie kwa njia nzuri, kwa sababu Tunisia ni nchi inaweza kuendelea vizuri, lakini ikiingia katika hali ya ghasia na vurugu kama hizi, basi swala la demokrasia litakuwa lingumu kufikia suluhisho lake. Na kwa hivyo hiyo ni kitu kimoja kinaendelea katika nchi hiyo. Tunakumbuka Misri pia ilikuwa na shida juzi juzi, na Misri pia ni pahala serikali iligeuzwa na ilifuatia so yale mambo yaliendelea Tunisia. Tena pia tunaona kukuwa na shida sana katika nchi ya Misri na Libya yenyewe pia, kwa sababu ilienda katika hali ya mageuzi, imekuwa pia katika shida, na ya mambo huja kwa sababu ya mageuzi yameingia ya kisiasa katika kaskazini mwa Afrika, hasa pahala nchi hizi za Kiarabu, Tunisia, Misri na pia Libya, wakati ziligeuza serikali zilizokuwako wakati mrefu. Lakini sasa tunaona katika nchi ya Tunisia, waziri mkuu wa Tunisia ameunda serikali mpya, na kwa hivyo masikitiko yako kwa sababu Chokri Belaid alikuwa mmoja, alikuwa anaheshimiwa sana na upinzani, na kwa hivyo kwa sababu walimuua, sasa hiyo imekuwa shida sana katika hiyo nchi, na kwa hivyo imekuwa Aendelee basi ageuze mambo, na sasa tumeona huyo waziri mkuu ameendelea katika hiyo nchi kugeuza serikali na kujenga serikali mpya, na kwa hivyo tutaona vile mambo yataendelea, kwa sababu huyo waziri mkuu wa Tunisia Hamadi Jebali ameendelea na akaunda hiyo serikali mpya ili ajaribu kutoa haya madai inayokuja kutoka kwa wale wana upinzani katika hiyo nchi. Lakini tunajua ni hali ngumu wakati huu kwa sababu ya haya mauaji yaliyofanyika juzi juzi katika nchi ya Tunisia, na kwa hivyo tunasema pole kwa jamii ya Chokri Belaid, na pia kwa masikitiko tena, kwa sababu alikuwa mmoja alikuwa anaongoza hiyo nchi, na mafikiri yake ilikuwa hasa ya mlengo wa kushoto hivyo, na kwa hivyo ni kama upinzani katika hiyo serikali na nchi ya Tunisia, na tunadhania mambo yatakuwa sawa na kutakuwa na imani katika Tunisia.